Vihiga itaweza kuanza.
Haya basi, familia moja kutoka kijiji cha Birikani huko Voi, kaunti ya Taita Taveta inalilia haki kwa mwana wao wa kiume ambaye aliuawa kwa kukatwa mara kadhaa kichwani mwaka mmoja sasa na watu ambao hawajulikani. Familia hiyo inadai kucheleweshwa kwa uchunguzi hadi sasa ni sawa na kunyimwa haki, huku wakihofia usalama wao, wanavyoarifu mwanahabari wetu Hezron Kimari.
Jina ni Robert Babu, baba marehemu Thomas Babu ambaye ni first born wangu aliyeuawa tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka uliokwisha. Na alipouawa tulipiga ripoti kwa polisi Voi, walikuja wakafanya, wakachukua, wakafanya uchunguzi mpaka mwaka huu mapema ndio walipata kucompile report yote na kusema kwamba yule mtu alimpigia simu. Maanake kuna mtu alimpigia simu alafu ndio akaenda. Na kesho yake mtoto wangu akakutwa ameuawa. Sasa wakasema huyo mtu pamoja na mwingine ambao waliongea naye usiku huo waliohusisha kama ambao ndio walihusika na kifo cha mtoto wangu. Walipo compile report hiyo walipeleka kwa DPP. DPP akarudisha akasema hakuna ushahidi wa kutosha. Na niliweza kuandika barua kwa DCIO Nairobi, Bwana Kinoti, sijui kama alipata au kupata. Niliandika barua kwa DPP Nurdin Haji, sijui kama alipata au kupata, ili kuingilia jambo hili mpaka hivi sasa. Jambo ambalo nalalamika zaidi ni kwamba DCIO Voi walimuita mtu mmoja ambaye alikuwa na marehemu usiku na akakataa kuja, na hawakuweza kumshika mpaka sasa. Ni kitu gani kilimzuia wao kushika huyo mtu ili waje kumhoji? Maanake sheria ya polisi, ukiitwa na polisi ukikataa unakuja unakuwa arrested. Neno la pili, DPP anataka ushahidi aina gani? Ikiwa yule mtu alimpigia mtoto wangu simu alafu kesho yake akatoa ameuawa, bado yuko nje mpaka sasa. Ushahidi wa muhimu nafikiri ni simu ambazo ni mawasiliano waliowasiliana kutoka siku hiyo. Kwa hivyo nina uchungu zaidi kwa sababu watoto wa marehemu ambao mimi nakaa nao hivi sasa hawana wazazi. Mama yao alikuwa amekufa kwanza na baba yao ndio alikuwa kama mzazi wao, ameuawa kinyama, na mpaka sasa hakuna mtu yoyote ambaye amekuwa arrested kuhusishwa na jambo hilo. Nina uchungu sana wakati huu. Katika umri niko na 79 years, kulia watoto kwangu ni shida. Sina njia yote ya mapato, ni mimi tu ananitegemea. Lakini zaidi nataka ukweli upatikane, watoto hawa waweze kutuliza roho zao.
Sasa ni mwaka mmoja tangu babangu afariki na hakuna nini serikali hajatendea haki.
Mimi nasikitika kwa sababu kijana wetu ndio alikuwa mkubwa na aliuliwa kinyama. Mpaka leo tunangojea, hata mwaka umeisha, hatujaona lolote likifanyika. Na mimi ndio tumebaki na watoto. Mama yao ndio alikuwa ameanza akatangulia kwanza, lakini mamake hakuuliwa, alikufa na ugonjwa, akaugua akakufa. Watoto nimewachia watoto watatu, mdogo alikuwa amewacha na mamake kiwa wa miaka 2, na mimi ndio naangalia mpaka sasa. Lakini wakati ule babake alikuwa hai, yeye ndio alikuwa akiwaangalia kwa chakula, kuwasomesha, lakini sasa aliuliwa. Sasa majukumu yote inaningojea mimi. Hata nasema Mungu, kama Mungu mbaya anayetetea haki za wanyonge, tunataka msaada kutokea kwa serikali, tuone haki za watoto zitapatikana.
Na mtazamaji, natumai kwamba familia ambayo ilifikwa na msiba huo itaweza kusaidika. Na serikali sasa inapanga kuwapa mafunzo vijana 30,000 kuwawezesha kupata maarifa ya kazi za ufundi. Waziri wa Leba Simon Chelugui.